Sio? Na ndio maana tunasema kama sheria za ngumi zingekuwa zinatumika, Simba asingestahili kucheza haya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa sababu uzito wake mkubwa. Lakini sheria za ngumi kwenye soka hazitumiki. Kwa hiyo sisi kama Simba tunamheshimu kila mmoja, naamini tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya nini vizuri. Kwa uzito wetu lazima niwaambie wana Simba ukweli. Simba Sports asipocheza robo finali ya shirikisho barani Afrika tutadhalilika. Simba Sports asipocheza robo finali ya shirikisho barani Afrika tutadhalilika.
Kwa nini idhalilike?
Simba asipocheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika itadhalilika. Simba asipocheza finali ya shirikisho barani Afrika itadhalilika. Kutamba kwa Simba mjini ni kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Tamba.
Kwa Simba mjini kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika, kwa sababu hatuwezi kujidaia nusu ya shirikisho, hatuwezi kujidaia kucheza fainali ya shirikisho. Maana yake fainali ya shirikisho sisi tumecheza 1993. Kwa hiyo tutakaporudia tena kucheza fainali, maana yake hatuwezi kwenda kutembea kifua mbele. Ili sisi tutembee kifua mbele, maana yake lazima tuwe mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kwa namna ambavyo sajili zetu tulizofanya mwaka huu, namna viongozi walivyojipanga, mashabiki na wanachama wenye nia ya dhati, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Baada ya mechi ya Coastal Union, mashabiki wengi walisema tunataka timu ambazo hazikai nyuma, timu ambazo zinacheza kwa kupishana. Ukiangalia CS Sfaxien ya Tunisia, ukiangalia CS Constantine ya Algeria, lakini vile vile ukiangalia Bravo, zote ni timu ambazo zinacheza kwa kupishana kwenu, lakini kubwa zaidi ina wachezaji vijana ambao kwa klabu ya Sfaxien ya Tunisia wachezaji wao wengi ni umri wa miaka 24, huku Constantine ya Algeria ni miaka 26. Bravo wachezaji wengi wakiwa na umri wa miaka 27. Unadhani kila mnachokuwa mnakihitaji mtakwenda kukipata?
Huyo mshabiki atakuwa na mtazamo wa football. Mpira mtu anacheza kutokana na opponent wake namna ambavyo alivyo. Huwezi ukaenda kuchagua timu inahitaji kucheza na timu ambayo inakaa nyuma au timu ambayo inafanyaje. Hizo principles za timu zinaendana na wao wenyewe, namna ambavyo mwalimu wao alivyoswitch kwenye kiwanda cha mazoezi, alivyoangalia opponent yukoje, na sisi tutaangalia yukoje, ndio ambayo tunafanyaje, tutakwenda kucheza naye. Kwa sababu mimi naamini siku zote mpira unaishi katika maisha ya mifumo. Kwa hiyo kama utakuta opponent yeye amezoea sana kucheza, si ndio? Je, wewe unatakiwa kwenda kucheza? Mwalimu anasema hapana, mechi mimi nakaa nyuma. Hata nikipata ushindi goli moja au nikipata suluhu kwangu itanisaidia. Sasa inategemea na mbinu ambayo mwalimu inatakiwa kwenda kucheza kutokana na mchezo ambao unafanyaje? Unaofuata. Kwa hiyo ukimwona shabiki anakwambia kuchagulia timu, nahitaji kuona kucheza na timu ambayo inatumia mfumo huo, huyo bado ana mashaka uheshimu mpira. Lakini shabiki anaheshimu mpira, jambo la taaluma tunawachia walimu, yeye na watu wake technical bench watakaa, wataangalia namna ambavyo mpinzani walivyo na wao jinsi ambavyo wanavyotakiwa kwenda kucheza. Inshallah, mimi nafikiri ndio jambo jema, ndio jambo kubwa.
Tukitoka hapo, mnaanza tarehe 27 Novemba ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, na pia mtamaliza mkiwa hapa hapa nyumbani tarehe 19 Januari. Ipi faida ya kuanzia nyumbani na kumalizia nyumbani, lakini vile vile ipi ni hasara ya kuanzia nyumbani na kumalizia nyumbani?
Ukubwa tunaozungumza ndio huu. Ukubwa tuliokuwa tunausema kwenye bara la Afrika ndio huu. Kwanza ukimwona mtu anakaa hapo tu, ni maana yake ni mkubwa. Na mkubwa yoyote kwa mujibu wa kanuni lazima aanze nyumbani na amalizie wapi? Nyumbani. Faida ipo. Moja ya faida unapoanzia nyumbani kwenda kufanya vizuri, maana yake kuna pointi tatu unachukua. Unapopanda ndege kumfuata mtu mwingine, maana yake tayari una kitu nini mkononi. Na faida ya kumalizia nyumbani, inawezekana yule ambaye unaomalizia naye nyumbani ndio unahitajika umfunge ili upate nini? Pointi za kukupeleka mbele. Maana yake kuna faida kubwa kucheza wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi kwetu tunasema ni faida kubwa. Na niwaambie tu wana Simba, bila hofu, bila mashaka, sisi mashabiki tukaamua kujitoa kwenda kuisupport timu yetu, wallahi na pia Mwenyezi Mungu kwa kikosi tulichokuwa nacho tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa kuwaomba tu mashabiki wa Simba kufanya maandalizi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kauli yetu ile mbili tunasema kwa Mkapa, che tuna pointi 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu mapema umemaliza maneno.
Hakuna cha mapema.
Hakuna cha kusuasua, hakuna cha kusita, lazima tuambizane ukweli. Kama ukupata pointi nyumbani kwako utaenda kupata wapi?
Wenzenu wagumu.
Kuna mtu mgumu katika kundi hilo kumpita Al Ahly. Kuna mtu mgumu kumpita Raja Casablanca. Al Ahly ya kuacha pointi. Nani unafikiri wewe katika kundi hili anaweza kutoka salama katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Watu wanasema wale watu
Simba anamaliza kundi hili na pointi 13.
tutunze.
Tunaongoza.
Tutunze hiyo.
Tunza.
Tutunze hiyo.
Tunza.
Tupeleke maktaba.
Tunza.
Ikienda tofauti.
She tunza.
Maktaba inahifadhi.
Kwa sababu tunapiga pap tunachukua 9.
Awe.
Tunakwenda Angola tunapiga pap. She 9 ongeza 3 ngapi?
12.
Tunakwenda Tunisia ngoma suluhu. Ngapi hizo?
13.
Simba anamaliza na pointi ngapi kwenye kundi?
Kwa kinara. Kama alivyoanza
Tunakwenda tena kuanza ugenini, tunamaliza nyumbani, mnyama anacheza nusu. Hesabu. Na mwanadamu yoyote duniani kama hutaki kuishi kwa hesabu wewe unafeli.
watu wanasema hesabu basi ziendani kweli na uhalisia. Uhalisia upo
Mechi ya kwanza tunacheza hapa.
nyumbani.
Hivi brother, turudi katika uhalisia tu. Mpira wewe unaujua vizuri.
Ndio napotaka uhalisia.
Nani mule unamuona alifanya maandalizi makubwa? Nani mule ana pesa kubwa? Nani mule amesajili vizuri kupita Al Ahly Tripoli?
Huyu Sfaxien anakuja kuja hivi na
Al Ahly Tripoli ya kufa.
kufa.
She, wachezaji wamekatwa mishahara miezi miwili, kocha kibarua ana, CEO kafukuzwa. Kwa nini wamefungwa na Simba Sports? Wamewaonea. Waangalie na wasome story vizuri. Mnyama alipokuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi natembea kifua mbele na uhakika na hii. Waandishi wekeni kuwa shahidi, tuna pointi 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Iwe jua iwe mvua, hii ni lazima.
Wanasema wenzenu nao pia wanajiandaa vile vile mnavyo
Wajiandae watakavyojiandaa. Wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakuja kwenye ardhi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanakuja kula vyakula vyetu, tunawalinda sisi.
wanakuja na ndege zao kabisa.
Wanalala hoteli gani?
Mnawapokea.
Wamekwisha.
Kisugu, baada ya kutoka hapo tarehe 28 Novemba ndio itakuwa karata yenu ya kwanza kabisa kutoka nje ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan na kwenda kucheza ugenini. Yapi mategemeo yako? Na kumbuka tu mnaanzia na Bravo ambao kiasili mpaka sasa hivi imefundishwa na makocha 17, lakini ikiwa na sifa ya makocha wengi kuwa wazawa, lakini makocha wengi wamebaki, yani ndani ya muda mfupi wanakuwa wanafukuzwa. Je, nyie mtakuwa ni club mwendelezo wenu kufukuza makocha?
Si mategemeo yetu makubwa kwenda kufanya vizuri. Na moja, nimesema dakika chache zilizopita, tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunakwenda kwa sababu kuu mbili. Moja, kuhakikisha Simba inapata point, lakini kuhakikisha ya pili, kutengeneza heshima ya nchi. Simba inapopata ushindi kwa namna moja nyingine, sio Simba tu, nchi nayo imekwenda imefanyaje? Imeheshimishwa. Kwa mimi naamini hatuwadharau Bravo. Nimwangalia na Coast mechi yao iliyocheza Angola, nimwangalia na Coast mechi yao iliyocheza Chamazi Complex. Sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, lakini sisi kama Simba tunajiandaa. Na nimesema hapo awali na nawaambia wana Simba wasimdharau mtu yoyote katika kundi letu. Haya mashindano ya shirikisho wakati yanaanza zilishiriki timu zaidi ya 58. Inakuwaje katika timu 58 timu zilizobaki 16 alafu unasema timu hii mbovu? Haiwezekani. Tunawaheshimu Bravo, tunajua ni timu nzuri, tunajua wanajiandaa, lakini inshallah mizani mechi ya kwanza wanacheza nyumbani, wanakuja kuacha point 3 katika uwanja Benjamin Mkapa.
Baada ya draw ya jana kule maeneo ya Kawe, msemaji la CAF Ahmed Ali tulipotaka kumoja akasema ngoja nipeni pumzi kwanza, manake hawa wapinzani wanahitaji maandalizi. Lakini upande wa pili majirani walianza na kusherehekea kurukaruka kuwa waliowataka wameingia kwenye mfuko.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, shehe. Mwachie Ngoswe.
Lolote lile la kusema
Wao ndo wanaweza wakazungumza kwa nini walikuwa wanaruka ruka. Ila mimi najua kuna muda mwingine kuna mtu anaweza kumuona anacheka lakini analia.
inakuwaje?
Kwa umri ushawahi kuona. Hoja kuna mtu anacheka machozi yanatoka.
Labda pengine furaha,
Hivi asili ya machozi ni fulani kulia?
wanasema pia ikipitiliza furaha asili ni huzuni.
Asili yake. Asili ya machozi ni nini? Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kumuona mtu anacheka kumbe anafanyaje? Analia. Lakini nimesema ya Ngoswe mwachie. Sisi kama Simba Target yetu, focus yetu, kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho.
Ukiangalia shirikisho ya msimu huu na msimu uliopita, kuna kipi ambacho kwa msimu huu unaona kidogo kimeongezeka?
Mimi nafikiri kuna timu kubwa nyingi ambazo mara nyingi zilikuwa zinashiriki klabu bingwa barani Afrika, nyingi zimeshuka kwenye shirikisho barani Afrika. Leo kuna mwamba mmoja LCS tunakutana naye, ameshakuwa bingwa wa shirikisho mara tatu. Ameshacheza nusu fainali ya klabu bingwa mara mbili. Na hivi unavyozungumza ndio bingwa wa kwao. Kuna mzalo vipi huyu?
Constantina shirikisho naye kama kawaida, robo finali za kutosha.
Kule kuna mtu anaitwa SR Berkane.
USM Alger
Kule kuna mtu anaitwa USM Alger. Kule kuna mtu anaitwa Zamalek, ni mtu wa tano kwa ubora kwenye bara zima Afrika, kwenye nchi 54. Unamdharau vipi? Sisi Simba tudharau shekhe. Na kibaya zaidi, sisi Simba tumekuwa kama Wazaramo tu. Ukishagongwa na nyoka pa, ukiona unyasi unafanyaje?
unaweka umakini. Cha mwisho sasa cha kuambia wana Simba kuelekea sasa kuanza kwa hatua ya makundi barani Afrika. Cha mwisho cha kuwasa wana Simba wenzio.
Moja ni kusimama kwenye mila yetu.
Ila gani?
Moja ni kusimama kwenye desturi yetu. Mila ya Simba, desturi ya Simba ni kuisupport Simba. Mimi naamini kila mmoja amesikia. Juzi tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama pale wa kawaida wa mwaka. Mmoja wa watu waliopata nafasi ya kutoa hotuba, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, lakini pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Sina haja wala sina sababu ya kurejea yale ambayo mfanyaji aliyozungumza. Lakini niwaambie wana Simba, moja, kwenda kutimiza wajibu wetu. Sisi ni mashabiki bora kwenye bara zima la nini? La Afrika. Na ubora huu tulipata kwenye mashindano haya yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kuna vitu viwili tunatakiwa wana Simba kwenda kuvifanya. Moja, kwenda kutetea tuzo yetu ambayo sisi ndio mashabiki bora. Lakini pili, kwenda kuisupport timu kuhakikisha na kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu. Tarehe 28 mwezi wa 11 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inshallah tutakwenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana na mimi niwashukuru.